Baba Paula na yeye kachomoka pale, uzalendo umemshinda. Kuishi na Sadala kazi. Sasa toka tuangalia Baba Paulo ukiwa nje ya pale, utaweza kumchomoa msanii? Maana
Hatimaye watu wameanza kumfahamu na kumwelewa msanii Harmonize licha ya maneno mingi ambayo alikuwa akiambiwa hapo awali. Huyu ndiye shabiki wa kindakindaki wa msanii Harmonize na amekuwa akizungumzia ukweli ambao umekuwa ukiendelea baina ya msanii Harmonize na record label ya WCB pia pamoja na msanii Rayvanny. Kama ufahamu, kwa sasa msanii Rayvanny muda wowote itatangaziwa kwamba hayuko tena chini ya record label ya WCB. Sasa mimi nataka nikuelezee kile ambacho shabiki huyu amejaribu kukiongea, na ukiangalia ni kitu ambacho kinalingana na kile kitu ambacho msanii Harmonize ameshawahi kuzungumza kipindi cha nyuma, licha ya watu kumfahamu vibaya. Msanii Rayvanny amejitoa katika record label ya WCB kwa sababu record label hiyo imekuwa ikimnyonya sana, na huku mapato yake yakiwa madogo ukilinganisha na kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya kila kukicha. Shabiki huyo amesema kwamba Rayvanny zamani sana aliambiwa kwamba na msanii Harmonize kwamba hapa sipo na tunapaswa kujitoa, yani Rayvanny na msanii Harmonize, lakini kumbe msanii Rayvanny akawa tofauti na vile ambavyo msanii Harmonize alikuwa akimshauri. Mwisho wa siku Harmonize akawa serious na msimamo wake, na mwishowe Harmonize akaomba kukatisha mkataba kati yake yeye na record label ya WCB, huku Rayvanny akimwambia kwamba Harmonize unaenda kupotea kwa sababu record label ya WCB ni record label kubwa na kila mtu anaipenda. Rayvanny akawa na woga na kubaki katika record label hiyo ya WCB, huku Harmonize akimsihi na kumuhusia kwamba aondoke, kwani hapo ni wanyonyaji tu, huyo Sallam SK ni fitna tupu. Mwishowe msanii Harmonize akaweza kuondoka na kuanzisha gengi yake ya record label ya Konde Gang. Hadi sasa hivi ni record label kubwa sana na kila mtu anatambua record label hiyo, huku ikiwa na wasanii wengi sana ambao wanafanya poa sana kama kina Kill, Ibra, Angela, Chid na wengine wengi ambao wamekuwa wakitoa sapoti kubwa katika record label hiyo ya Konde Gang. Shabiki huyu amesema kwamba kwa sasa itakuwa vigumu sana kwa msanii Rayvanny kuondoka na kuanzisha gang yake kwa sababu msanii Harmonize yeye ameanza kitambo sana. Kwa msanii Rayvanny itakuwa ngumu sana kwa sababu mashabiki watamkataa, na angemsikiliza msanii Harmonize basi hadi sasa msanii Rayvanny angekuwa yuko mbali sana. Aliweza kumdharau msanii Harmonize, mwishowe msanii Harmonize akaonekana ni mtu mbaya sana, lakini leo ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa katika industry ya mziki wa Bongo Flava, huku Rayvanny akiendelea kutapatapa kuhusiana na mkataba ambao unaendelea pale WCB. Shabiki huyo amesema kwamba Rayvanny amekuwa akionekana kumfanya Harmonize kuonekana vibaya sana kwa jamii, pia kwa mashabiki wa record label ya WCB, huku wengine wakimkataa msanii Harmonize na kusema kwamba ni msaliti wa record label hiyo, huku Harmonize akaonekana ni msanii pekee mwenye heshima na kujitunza chini ya record label ya WCB. Sasa nataka niweke wazi kwamba kwa sasa msanii Rayvanny amechelewa mno, kwani angesikiliza ushauri wa msanii Harmonize kitambo tu angekuwa yuko mbali sana msanii huyo. Kwa sasa ni jambo gumu sana kwa msanii Rayvanny kuanzisha gang yake. Wacha tuone kama yeye ataweza kuwa kama msanii Harmonize. Wewe una maoni gani? Drop comment yako chini. Thank you. Gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya The One Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa The One Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook, Ukifanya hivyo utaifanya The One Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya The One Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo comment, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. The One Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya The One Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya The One Official. Ulikuwa na mimi The One Official. Thank you.